Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji, muda na masiku pia Al Huda TV tutaendelea pia kukuonesha mandhari ya studio zetu tulizokuwa nazo. Pia malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba katika nchi yetu ya Burundi tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida, mimi ni Hamza Mahane pia, lakini nakuletea kipindi ambacho kipya kitakachokuwa kikikuja kwako mbele ya macho yako pia, lakini nitakuwa napata wageni, lakini wageni ambao watakuwa ni watoto wadogo ambao bado hawajabaligh. Lengo kubwa ni kuweza kusikiliza mawazo yao, fikra zao, ili tuhakikishe kwamba tunasaidia jamii ya Kiislamu. Kama unavyofahamu pia kwamba Al Huda TV inahakikisha kwamba inawaona mashekhe pia waalimu. Usisite, kama ndio mara ya kwanza unakutana pia na video zetu hizi, subscribe pia chaneli yetu, lakini pia mwishoni unaweza ukaachia comment yako na ukatuambia pia uko katika nchi gani. Kwetu sisi inakuwa ni faraja pia kwa kujua kwamba Al Huda TV inafuatiliwa na watu katika nchi tofauti tofauti. Nisikuchokeshi, nisikubebi muda pia hapo ambapo unapotutazama. Tuko naye binti wetu huyu maarufu sana katika harakati zetu, anaitwa Rahma. Ni mmoja katika watu ambao tumeanza nao pia kama mtoto mdogo. Tulianza kukiona kipaji chake wakati angaliki mtoto mdogo, lakini nikuhakikishie kwamba ni mmoja katika watu ambao zile jingo zetu, yale matangazo ambayo yakipita, hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Basi binti huyu ndo anaweka zile sauti na kuhakikisha kwamba tunazipata nguvu za pamoja katika nafasi ya ushirikiano. Nasema naye kidogo tu sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika kipindi chetu kizuri ambacho mtakuwa mkipita mabinti, lakini pia nyinyi ambao mpo katika jitihada za kulelewa na wazazi, lakini pia mpo katika jitihada za kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al Huda TV leo imekuleta rasmi kama nafasi kubwa ya kutoa shukrani zake kwa namna ulivyoweka sauti zako ili mpaka tangazo lile linaendelea pia na jamii inaenda kupata faida. Na kila tunachokifanya pia amini kwamba kuna sawabu zako, kwa sababu uko miongoni mwa watu ambao wamechangia lolote katika Al Huda TV. Ni ipi ndoto yako katika maisha yako?
Ndoto yangu kuisoma Qur'an na kuipenda pia dini yangu ya Uislamu. Na huyu ni usia kutoka kwa marehemu baba yangu.
Moja katika ndoto kubwa za binti yetu Rahma ni kuisoma Qur'ani, lakini pia na ni kuipenda dini yake ya Uislamu. Tumuombee kwa Mungu pia akue katika maadili yaliyokuwa mema pia, na tumuombee pia kwa Mungu pia. Na huu ni usia kama ulivyomsikia kwamba ni kutoka kwa marehemu baba yake ambaye aishatangulia. Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake pia. Rahma, lolote unapenda masomo ya dini kama ulivyosema, unapenda Qur'ani pamoja na dini, una lolote ambalo hadithi, aya, juhudi zozote katika dini ulichokuwa nacho kichwani?
Naam.
Basi tunakusikiliza.
Alhadith madatul hadith, alhadith alawwal. An amiri almu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa fi sahihain.
Mashallah, ni moja katika hadithi nzuri na zenye kubeba nafasi kubwa ya Uislamu. Allah tabaraka wa taala hutanguliza nia yako ambayo unayoitanguliza, basi amini kwamba Mungu anakulipa katika nia uliyokuwa nayo. Na Rahma pia ametanguliza nia yake kuipenda Qur'ani na dini yake. Ndio maana mpaka sasa bado wewe ambao unaotutazama kupitia video clip hii unayo nafasi ya kumwombea dua, pia unayo nafasi pia ya kutoa fikra zako, mchango wako. Mama yupo na anakutazama pia kupitia Al Huda TV, wajomba zako pia, dada zako pia, familia yako pia. Ukaribu wako we na mama yako upo vipi?
Mama yangu ananipenda, anapenda nisome dini na anataka niwe mtoto mzuri.
Mashallah, ni kipindi kifupi sana, lakini ni mmoja katika watu ambao nimemweleza kwamba katika zile jingo zetu ambazo unazozisikia za hii ni Al Huda TV, basi ni miongoni mwa watu ambao tumekiona kipaji chake, na we pia unaweza ukamsikiliza na pengine utakuwa umeona kipaji chake kwamba anaipenda dini. Tunao nafasi sisi kama jamii ya Kiislamu, na hii ni Al Huda, mwongozo wa jamii. Tutamalizia hapa pia katika kwa haya ambayo tumeyazungumza, unaweza ukaachia chini ya comment yako katika kipindi gani kingine unaweza ukakihitaji Al Huda TV ikiweke, na sisi tupo pamoja na kila ambaye anaitoa fikra zake. Mimi ni Hamza Mahani na hii ni Al Huda TV. Tukutane katika vipindi vijazo.